Yo, inakuwaje? Naitwa Mr. Fessy kutoka JM Media. E bwana, leo niko na exclusive interview na mkongwe kabisa katika game ya muziki. Utaenda kumjua ni nani, anafanya nini, anapiga vitu gani katika hii tasnia yetu ya muziki. E bwana, usiondoke hapo, cha kufanya ni wewe kusubscribe afu kutulia hapo hapo kusubiri vitu vizuri, uone nini anafanya. Kama wewe pia unataka kujifunza, basi huu ndo muda wako, utaweza kupata idea, utaweza kupata kujua alianzaje, akafikaje, mpaka sasa hivi yuko wapi, ana mipango gani kwenye game ya muziki. Tutaenda kumjua hapa na tulia hapo hapo. JM Media. Habari mzee wangu, karibu sana.
Mzuri sana. Asante.
Unajisikiaje kuwepo JM Media?
Nasikia amani, furaha tele sana.
Kabisa. Nataka dunia nzima ikujue kwamba wanasikia sauti ya nani na anafanya nini.
Sauti unayosikia hii kwa sasa hivi naitwa Ezra Mwenebant. My career, tuseme kipawa changu, mimi ni mwanamuziki wa muziki ya gospel.
Ndio. Ah, okay, gospel ndo uliko bezi.
Yeah. Nimebezio kabisa.
Okay, sasa wewe kwenye gospel ni unaimba au unapiga vyombo au unapiga nini? Kwenye gospel unafanya nini?
Kwa kweli kwa gospel mimi kabisa niko kwenye upande wa kwa vyombo.
Okay.
Mimi nafanya vyombo, yani nacheza vyombo ya instrument.
Okay. Chombo gani hasa unacheza?
Chombo ambacho mimi huwa nacheza sana ni chombo cha gita, ndio chombo ambacho
Okay.
nimezoea nacho, mimi nimezoea zaidi.
Kwenye gita huwa kuna solo, kuna bass, wewe unapiga kipi hapo? Au vyote?
Gita solo najaribu kupiga na bass hivi huwa nacheza na rhythm gita.
Okay. Okay, kwa hiyo kwenye bass ndio kuna balaa zaidi.
Zote solo na bass, yani niko safi.
Zote zina balaa. Okay, muziki huu umeanza mwaka gani?
Muziki nimeanza sana tuseme 1989.
Oh, hai sana kweli. Na katika uanzishaji wako ulianza na kipi kati ya hivyo kwenye hivi vifaa ambavyo unapiga?
Kwa kweli kwa vifaa hivi kama hivi vyote vya music nilianza tu na gita peke yake.
Okay. Kuna mtu alikushawishi wewe kuweza kuwa mpiga gita au tu hii talent ilitoka wapi hichi kipawa?
Kipawa hichi kabisa nikisema kwa ukweli ni maandalizi ya Mwenyezi Mungu aliniandaa mimi kuwa mwanamuziki wake kama awali alivyoandaa wakina Daudi, mfalme Daudi.
Okay. Okay.
Na mimi hivi kajikuta tu Mungu ameniandaa kuwa mwanamuziki mpaka leo niko mwanamuziki.
Kipindi unaanza kupiga ile gitaa, almost ulikuwa kama na miaka mingapi hivi kipindi unaanza kupiga gitaa?
Niko na kumbukumbu, nikivuta kumbukumbu, nimeanza muziki kabisa niko na miaka karibu 17.
Yeah. 17. Okay, mpaka leo unapiga gitaa.
Mpaka leo.
Okay, hivi kwenye gitaa kuna challenge gani ambayo ipo katika upigaji? Yaani kuna unatakiwa uzingatie nini ukiwa unapiga gitaa?
Cha muhimu kwanza, ili uwe mpigaji bora na uwe mpigaji mzuri, challenge iko kwenye gitaa, imebidi uisomee gitaa.
Ndio.
Yaani uingie darasani upate theory.
Okay.
Yeah. Unajua mara mingi wakati ule wa nyuma sana, vijana wa zamani kulikuwa hakuna walimu sana wa kutufunza music.
Ndio. Yeah. Okay.
Lakini wakati tuko Nairobi hapa ndio nilikuwa nasoma shule moja inaitwa Green State School, iko Nakuru pale Kenya.
Okay. Nakuru, yes.
Hapo ndio nilisoma chuo pale music. Yeah. Nikapata certificate zangu za music pale.
Okay.
Na uwezo nilikuwa nao tangu mtoto, nikakamilika kuwa mwanamuziki mzuri. Lakini bila kusomea music hauwezi kuwa mwanamuziki bora.
Okay. Ah.
Bila kusomea, bila kuingia chuo, utakuwa una yani uko na level ya chini, na utakuwa na level ya kuridhisha watu, unakuwa mwanamuziki bora au kila mtu anatosheka na uwezo wako.
Okay.
Hiyo ndio challenge iko pale mpaka uingie shule.
Okay. Okay.
Uingie shule.
Kwa muda wako ambao umefanya hii career ya kupiga gitaa, umesafiri sana mikoa mingapi kwenda kufanya kazi?
Au nchi ngapi kwenda kufanya kazi?
Kwa hapa kwetu Tanzania nimefanya huduma Arusha, nimefanya pale hoteli ya Metropole pale jiji la Arusha, nimefanya Mwanza Igom pale,
Okay. Okay. Yeah.
hivyo hivyo nipo Dar es Salaam, nimefanya Morogoro ya kwa mikoa yetu hapa Tanzania.
Okay. Ndio. Okay, na nje ya mkoa, nchi kama nchi ushai kuvuka pia?
Na tuseme nikiwa kando ya nchi, mara mingi nimekuwa Nairobi.
Ndio.
Nairobi nimefanya Kenya pale, nilikuwa mpigaji bora katika nchi ya Kenya kwa muziki ya gospel.
Okay. Okay.
Nimefanya kazi kubwa sana na wasanii wakubwa wa gospel kama vile kuna wimbo ya Eunice Njeri, nani kama wewe Mungu, wimbo ya Eunice Njeri aliyopiga wimbo song mimi Ezra Mwebato.
Ndio. Eunice Njeri. Okay. Oh.
Kuna wimbo alimba dada yetu Emily Koskei, huyu ni Mkenya, alimba wimbo hololo hololo hololo, mimi nilipiga solo wimbo Kenya.
Ndio. Yeah. Okay. Okay.
Kuna wimbo alimba kakaangu anaitwa Jim Gates Kenya, alimba appointment, asante baba appointment, yani kwa Mungu hakuna appointment.
Jim Gates, yeah. Appointment, yeah.
Mimi nilipiga solo music.
Okay.
Yeah.
Challenge ipoje katika kufanya kazi na waimbaji? Challenge yake ni nini hasa?
Challenge mara mingi sana haswa kufanya na waimbaji ambayo hawajabobea kwenye industry ya music, kama vile haja kuwa kwenye tune ya music, tuseme music general, kama vile kukaa kwenye chord.
Yeah.
Hiyo ndio challenge kwa pale. Unakuta mwimbaji haja meza kodi vizuri, akiimba anaimba iko nje ya chord, anatoka nje.
Okay. Inatoka nje, yeah.
Sasa nakuta mimi mwanamuziki instrumentalist, nakuta inanipa shida sana kumfuata mpaka niwe makini.
Sana. Makini.
Hiyo tu challenge kubwa kwa waimbaji.
Okay. Hiyo ndio challenge kubwa.
Yeah.
Na kwenye upande wa malipo, hivi mtu wa gitaa huwa ana price yake ambayo ni constant, kwamba anatakiwa kulipwa kiasi fulani, kwa wewe ambaye una uzoefu muda mrefu na hivi vitu?
Yeah, kwa kweli music ni industry kubwa sana, yani ni kampuni kubwa sana, yani ina vitengo vingi sana vya mwanamuziki kupata riziki yake.
Ndio. Yeah, kabisa.
Mfano muziki kuna unaweza pata riziki kwa studio ukiwa musician player, ukiwa guitarist unaweza pata riziki kwa studio ya kusaidia na maproducer, mnasaidiana, unaingiza gita lako unakupata chochote.
Yeah. Yeah. Okay. Ndio.
Ya, inalingana uwezo na aina ya muziki.
Ya mziki. Okay.
Kama ikiwa muziki kweli inalingana na vile mtaona producer kufuatana vile na wateja wako wako pale.
Okay. Okay.
Mfano iko hivi, producer yeye pale wateja wake hawana uwezo, sawa, anawabeba kama yeye baba, sawa, ili yeye afike mbali.
Ndio. Okay. Mbali, yeah.
Mfano kama mteja anakuja, bwana, mimi mteja anasema yeye ana 150,000.
Ndio.
Wewe ukiwa player kitu iko pale, au usema ukule zaidi ya producer. Sasa waambie producer, mimi nataka unipe hiyo laki.
Yeah, kabisa. Inakuwa sio kweli.
Wewe si kweli, si nzuri. Sasa unataka laki, rafiki yangu, ile kampuni iko pale unataka ilipe wafanyakazi.
Kabisa.
Wako pale, kuna watu wamechonga beats.
Ndio, ndio.
Yeah, kuna watu wamefanya mixing. Sasa huyo mpiga solo au mpiga bass unataka kule pesa zao?
Okay.
Sio, ndio kuwa mpole.
Kabisa. Yeah.
Kitu pale sana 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 mkielewana producer, kama studio yenyewe kabisa imekuwa na maendeleo sana sana, gita visanza pata kwanza kwa wimbo 30,000 angalau.
Ndio. Okay.
Hiyo ni kuangalia uwezo wa studio, lakini studio kama ingia naanza studio ya mtu ana wateja sana, 20 inatosha.
Okay. Ndio. Inatosha kabisa.
Inatosha riziki hapo juu.
Okay.
Yani hii ni kampuni yote mnakula pamoja, yani producer anavaa viatu vyako na wewe unavaa viatu vya producer.
Cha pamoja, yes. Ya producer, yeah.
Mnakula wote Na ile muendelee kubebana siku za usoni.
Kabisa. Kabisa. Na katika hii safari yako ni muda mrefu sana umefanya, ulishawahi kutokea siku umekata tamaa ndani ya hii miaka yote kwamba bana, mimi na Nataka kuacha na gitaa, yani ilishatokea changamoto kwa kufanya ukate tamaa?
Hapo. Kwa kweli kuna zi changamoto hasa sasa kwa wa musician, guitarist.
Ndio.
Kuna mahali unakuta vile vitu nataka kuvifanya duniani. Unajua ukikuwa mtu umekuwa mtu mzima katika industry ya music, unajua ndio career yako, ndio talent yako.
Yeah, kabisa.
Ndio maana unapata kipato. Sasa unakuta kuna watu wanakutegemea, familia yako, lakini hawapati riziki kupitia wewe, na kuna vitu vingi hujavifanya.
Ndio. Wewe.
Kama unakuta wanamuziki wengi anakuta ni mtu amekomaa hajawahi kujenga.
Yeah.
Kuna mtu amekaa hana gari. Kuna mtu mwanamuziki mkubwa amekaa amezeeka, lakini hajawahi kuoa.
Okay.
Ni mtu amefikisha hata miaka 60 hana mke, hajaoa bado.
Hajaoa bado.
Hii ni shida.
Kabisa.
Unaona, sasa unakuta yani kuta ili kipawa kimsaidie. Kisaidie. Kwa nini utotoni kuanzia miaka yako kutoka kuanzia miaka 19 umefika 60 hauna mke?
Akimsaidii. Hauna mke.
Unaona, hii inakuwa inakata tamaa.
Tamaa.
Kuna kipawa ni kidogo, sijui ni wewe ndio una tatizo kukosa kuchunga ile hela kidogo au ni nini.
Okay.
Hapo ndio kuna wanamuziki wengi huwa wanakata tamaa, kuna sipate chochote, lakini shida ni wao wenyewe hawajui kumanage kuchunga pesa.
Pesa.
Ndio.
Okay. Na katika hii safari yako ulioweza kuifanya hii ya mziki ni muda mrefu, umeshawahi kufundisha hata vijana kadhaa kuhusu gitaa?
Ndio, nina vijana wengi nimewafunza sana kwa Afrika wetu, lakini kwa Afrika yetu kuna wengi wako hapa Afrika, wengine wako nje ya Afrika, wako Ulaya, ya wako wengi sana.
Okay. Okay.
Kama naweza sema kuna mwanafunzi ambao huwa anafunza yuko Australia, anaitwa Eota Afandi.
Okay.
Mwanafunzi wangu yule anapigia mara mingi sana, yuko Australia. Wasanii wengi, waimbaji wengi wa injili wakitoka pande za dunia wakifika Australia katika ile huduma nani kanisa lao, wao ndio huwa yeye huwa anawapigia kule. Na nina mwanafunzi wangu ambaye wakati mimi nimeokoka na yeye alikuwa hajaokoka. Kuna huyu mwanamuziki wetu mkongwe Koffi Olomide, ya anaitwa, yeye alipiga baadhi ya albumu za Koffi Efrakata.
Ndio. Okay.
Kuna wimbo huo Efrakata, ule Ramazani ndio alipiga solo, na ule ni mwanangu nilimfunza gitaa.
Ndio. Ah, okay. Mwanafunzi wako yule.
Akapiga wimbo unaitwa Maji.
Okay.
Maji. Maji ni wimbo wa Koffi.
Koffi pia.
Yeah. Unakuta ule mwanafunzi wangu ndiye alipiga ile wimbo ya kwa bendi ya Koffi Quartier Latin, anaitwa Ramazan, ndiye alipiga solo.
Okay. Ramadhani.
Ule ni mwanafunzi wangu nilimfunza music.
Oh.
Yeah. Lakini baadaye na yeye hakukaa, akatafuta njia zake akaenda.
Unajisikia?
Mzee unajua yeye yule ni Kongo Music Koffi, anaendelea na kazi yake vizuri.
Ah, lakini huyo kijana wako bado ameacha au anaendelea kufanya?
Ndio yeye ametafuta njia zake, anaendelea na njia zake.
Ah. Lakini unajisikiaje ukiona mwanafunzi uliyemfundisha anafanya vizuri? Unajisikiaje wewe kama mwalimu wake?
Nasikia vizuri juu kuna wetu hapa kuja Dar es Salaam wengi nimewafunza wapo. Wao wanaendelea vizuri sana.
Okay.
Niko watoto wengi nimewalea sana na wengine naendelea kuwalea kwenye muziki. Kuna kina Patrick, kuna kina Yusruni, yeah, kina Andrew, ni dogo mtoto wangu yuko hapa anasoma kwenye ministry yetu ya nane ya Malaika Angel Music.
Okay.
Ni watoto wangu nimewalea, wamepita kwenye mkono wangu. Tuseme niko na many student hapa kwetu nane Dar es Salaam.
Okay.
Wengi sana, wengine nimewalea sana, wengine wamekuwa na muziki wazuri, wamegrow nao, wametafuta njia zao, wanaendelea na maisha yao.
Sawa. Okay. Katika upigaji wako ulishawahi kupiga kwenye bendi yoyote tofauti na kupiga wewe kama wewe peke yako? Ulishawahi kupiga kwenye bendi?
Ya, katika upigaji bado nilikuwa sijakuwa mtumishi wa Bwana, kuna bendi nimepitia kupiga, ya nimepiga kwenye mabendi za club, nimepiga nyingi za kutosha.
Ndio. Okay.
Unajua ili mwanamuziki ukamilike kabisa uwe vizuri, mpaka upitie huko kwanza.
Ah, okay.
Bendi ile na kufanya kuwa mwanamuziki bora. Kule ni jeshini.
Oh. Okay.
Ukiingia kwenye bendi ni jeshi, ni jeshi. Yaani kuna vitu, yaani kuna muziki ngumu, kuna challenge utakuwa nazo Kama wewe ulikuwa mzembe wa music, ulikuwa mzembe kwa kuendelea na muziki, lakini kuingia kwa bench kuna wazee wa Kongo utawakuta kule, watakunoa, utakuwa mwanamuziki bora
Ndio. Okay. Bora kabisa. Na swali la kizushi hapo la mwisho mwisho ili tuweze kumaliza. Hivi ni sahihi mtu wa gospel kwenda kupiga mziki club ambaye anapiga hivi vifaa vya muziki?
Sawa, kwa kweli tuseme music ni kazi kama ingine, lakini tuseme sisi Afrika tuseme ndio tunachukulia vibaya.
Ndio. Okay. Vibaya.
Tuseme wewe umenunua tuseme gari ya usafiri, sawa?
Ndio.
Umenunua nani daladala, sawa?
Ndio.
Hii daladala, yani kuna watu wa imani fulani wamechagua wengine na daladala, au unataka Wakristo au ni Waislamu tu peke yao? Si watu wote wanaingia kwenye daladala.
Watu wote wanaingia kwenye daladala.
Yani ile ni chombo cha nani, cha abiria, wote wanaingia ndani, hauchagua ni mtu gani, ni wa imani gani, huyu ni kabila gani, wote wanaingia mule.
Abiria. Yes. Ndio.
Yani kazi ya ile gari ikiingizia nini, kuingizia nini kipato.
Kipato basi.
Kazi hiyo gari kuingia kipato. Hata muziki nao yani ni mmoja wa njia ya kukuingizia wewe kipato.
Okay. Kipato. Okay.
Sasa kama ukiwa musician instrumentalist, hauna budi ya kuchagua aseme mimi niko tu, una limit, mimi ni mwanamuziki tu wa gospel.
Okay.
Utalala njaa, watoto watalala njaa.
Kabisa.
Ukiona kule wajamaa wamekosa mtu na wewe upo kwa nini njaa, nenda kapige.
Nenda kapige. Kabisa.
Unaona ndugu yangu, unaona ufanye nini?
Nimekuelewa kabisa.
Juu hili ni kazi yako, that's your ni kazi yako.
Kabisa.
Ndio inakusaidia kupata kipato.
Kipato kabisa. Yeah.
Sasa wajua imani inalingana na moyo wako wewe peke yako.
Kabisa.
Wewe ndio unajua kama ukienda kwa baa, kama unajua wewe ni Mkristo, hawatokikane ulewe au uweze kutatamani wanawake kule, na ukijua wewe umeoa, basi macho yako yasio naangalia sana, tayari wewe ushaoa.
Ndio. Basi. Okay.
Wewe kitu unaofuata pale ni pesa.
Sawa.
Chukua mankoto rudi nyumbani. Hiyo tu.
Kabisa, kapumzike. Mimi nashukuru sana kwa ujio wako bana.
Safi sana, safi sana.
Najua watu wamepata mengi sana.
Ndio.
Shukran sana na nitakualika tena kwa ajili ya mengi zaidi.
Asante kiongozi.
Shukran sana na karibu tena JM Media.
Sawa. Asante sana.
JM Media. Tunatambulika.